Na nitaanza na swali la Mena wa Mwananchi. Je, vanila inauzwa milioni 1,500,000? Uongo. Na ni vizuri, nimesikia iliandikwa gazeti la Mwananchi. Kwa hiyo ni vizuri kuchukua taarifa ambazo they are not formal. Na kwa kuwa nyinyi wote ni journalist, ni vizuri sana kwa vyombo vya habari mkalipia fee kidogo kujiunga kwenye International Commodity Platform prices ambazo zinawasaidia kuweza kuona bei za bidhaa duniani kote. Lakini hata zipo platform kama Business Insiders, ukiingia unaweza ukaona the real time price ya bidhaa fulani duniani. Lakini zipo platform ambazo inabidi ufanye formal registration kuweza kuingia, zitatusaidia sana. Je, Tanzania tunazalisha vanila? Ndiyo, tunazalisha vanila kwa kiwango kidogo, mikoa kama ya Kagera na mikoa kama ya Kilimanjaro. Na vanila ni zao ambalo lina a very small market, yani lina eneo dogo sana soko lake, ni niche, yani ni zao, ni kama pareto. Unaona pareto, sisi Tanzania ni wa pili kwa uzalishaji duniani, lakini ukiuliza quantity ni ngapi, ni tani 2000, 3000. Anayeongoza duniani pareto anazalisha tani ngapi? Anazalisha tani 8000. Kwa hiyo vanila zipo nchi ambazo zimeshapiga hatua sana duniani zinazofanya vizuri kwenye zao la vanila. Na vanila ilipanda bei hapa kama miaka miwili mitatu baada ya nchi kama Madagascar na zingine zilipokumbwa na vimbunga, kwa sababu wao ni wazalishaji wakubwa. Kwa hiyo na sisi kidogo ikatupa platform ya wakulima wetu kupata bei nzuri. Kwa hiyo bei ya milioni 1,500,000 haipo duniani. Bei ya 500,000 haipo duniani. Kumekuwa mara nyingi watu huku kwenye mitandao, kuna kile ambacho mi huwa naita kilimo cha WhatsApp na Instagram, kwamba mtu anakaa leo anasema leta milioni 10 nikulimie vanila Njombe, alafu wewe unatoa, kesho unaenda kutembelea shamba unakuta kuna kakibao kameandikwa Hussein Bashe. Ukiondoka akienda Ulega naye ni kashamba kale kale kanawekwa kibao kimeandikwa Ulega, alafu unaambiwa unajua vanila Zanzibar inauzwa milioni, milioni 500,000, milioni 2. Kwa hiyo kuna hizo promotions zinaendelea. Kwa hiyo plea yangu kwenu vyombo vya habari ni vizuri kidogo kutusaidia sisi upande wa serikali kupeleka taarifa ambazo ni sahihi kwa wakulima. Lakini tunacho kiwanda kidogo kiko Kilimanjaro ambacho kinachakata vanila. Na sasa hivi serikali tumeamua ili kuondoa tatizo la wakulima wa vanila walioko mkoa wa Kagera. Tumeshaongea na yule mwekezaji anayefanya extraction aliyoko pale Kilimanjaro, tunampa ardhi ndani ya kituo chetu cha utafiti cha Maruku ili aweze kuweka kiwanda kidogo cha kuchakata vanila pale, badala ya wale wakulima wa Kagera kukutana na madalali wa katikati wanawaambia kusanyeni vanila, tunaenda kuangalizieni soko sehemu ya pili. Kwa hiyo serikali iko kwenye hatua za mwisho. Lakini vanila kwa wakulima wa kahawa na mazao kama hayo ndizi, kwetu huku ni supplementary crop. Na bahati mbaya ambalo zao hili limekutana nalo, ni zao ambalo ni contract farming system. Sasa ni vizuri mkulima kabla hajaenda shambani akawa tayari na mkataba na off-taker. Bahati mbaya kwa culture yetu sisi katika nchi tumekuwa hatufanyi sana vilimo vya mikataba. Kwa hiyo mazao kama haya yanahitaji kuwa na mikataba, na serikali tumeshaanza kuliweka kwenye plan za mazao ya horticulture, na hivi karibuni tutatoa mwongozo unaohusu zao la vanila kama ambavyo tumetoa mwongozo wa zao la parachichi ili kuweza kustructure haya mazao yanayokuja mapya. Mena kauliza kuhusu alizeti.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 Katika kozi IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.